Tuangazie pale pale miradi mbalimbali ambayo labda unaweza ukaizungumzia za priority ama tayari ushaanza kuitekeleza katika wadi yako. Bila shaka nafahamu kwamba utekelezwaji ni swala zima la executive, japo wewe kama mwakilishi wadi bila shaka upo pale kuweza kuwakilisha wakazi wa wadi yako. Na tuanze pale pale katika swala la elimu. Umesema kwamba viwango vya elimu kidogo ni vya duni kiwango fulani. Pana lolote ambalo labda afisi yako imeweza labda kutilia maanani kuweza kuona kwamba viwango vinaimarika katika wadi yako?
Mimi nimekuwa mstari wa mbele kukutana na viongozi mbalimbali kuhakikisha kuwa tunapatia elimu kipaumbele. Na wakati nimechaguliwa, mtu wa kwanza nilishika sababu nilijua kwake naweza pata hela kidogo. Alikuwa ni mbunge wa Navakholo. Na kwa karibu na yeye tumeweza kuhakikisha kuwa tunaimarisha miundo msingi kwenye shule zetu. Tulipata shule ambayo ilikuwa changa sana, hata ilikuwa haijasajiliwa, shule ya Ebumangale Primary. Tumesimama nao kwa karibu sana ili tuhakikishe imesajiliwa. Juzi hata mwenyewe nimechukua nafasi yangu kwenda kwenye idara za elimu kuhakikisha kuwa imesajiliwa, na so that hata ile ECD section pia inachukuliwa na inapewa kipaumbele. Hapo naweza sema tumeachieve because mbunge alikubali, ametujengea hapo madarasa matatu kuongeza kwa yale mawili tulikuwa tumejenga kama ward mapema kidogo kabla nichaguliwe. So kwa jumla wako na madarasa matano. Ingawaje pia tuko na ingine matatu ya matope, lakini hiyo tuliona ni kama haistahili kwenye hili karne. Mbali na hapo, wakati nilichukua hatamu, kuna zile madarasa yalikuwa yamejengwa na county kwenye wadi na yalikuwa yamefungwa, hayatumiki, watoto bado wanasomea chini ya miti, eti yanangoja gavana aje afungue. Na kwenye bunge mimi nakaa kwenye kamati ya elimu. So nilikuwa wa mbele kusukuma waziri na kumwambia aamurishe haya madarasa yaanze kutumika. Na Luchira ECD Centers ilijengwa 2014 na 2018 ilikuwa bado haitumiki. Ikaamrishwa ikafunguliwa, vile vile Shikomari imeifunguliwa, Bushibo imefunguliwa. Na pia nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa ili tuboreshe elimu ya watoto wetu. Nimeongea na mbunge wa Navakholo tukakubaliana. Kwa hii wadi kuna sehemu moja ilikuwa imesahaulika, sehemu ya Shinoi. Kata mzima iko na shule za serikali za msingi mbili peke yake na idadi zaidi ya watoto 10,000. So unaenda kwenye darasa unapata watoto wamerundikana, darasa moja lina watoto zaidi ya 150. Tunataka mwalimu afunza watoto, haiwezekani. Na nashukuru kwa wakati tumekuwa tunafanya strategic plan, mbunge amekubali, tumekubaliana tunajenga shule mbili, tunaanzisha shule za msingi mbili, tunaanzisha shule ya Masinga Primary na tunaanzisha shule Shivembe Primary. Pesa zishatengwa Shivembe, hata tume identify shamba, tumekuwa na value wa mwenye ameletwa na CDF kuhakikisha kuwa bei ya shamba inakubaliwa. Masinga tumeshapata shamba, pesa zimetengewa, na wakati wote tukishachukua hayo mashamba tunataka tuanze ujenzi wa hayo madarasa ili hawa watoto wenye wanarundikana kwenye hili darasa tunaweza offload hiyo population iende kwenye hizo shule because tunataka zikuwe karibu na wananchi. Halafu pia juzi nimekuwa kwenye Wizara ya Elimu ya County na nimekuwa naongea na chief officer. Tumekubaliana ward yetu haina hata polytechnic moja. Na sababu serikali ilikuwa ishanunua hapo shamba mapema na iko bure, tumekubaliana tupeane hilo shamba watusaidie tujenge hapo polytechnic ili tuaddress hii population kubwa ambayo iliachia darasa la 8 ama kidato cha 4 na wajaweza kujiendeleza kimaisha kwa vyovyote vile, waweze kupata mahali wanaweza enda kupata at least ujuzi ambao unaweza wafanya wakajikimu kimaisha.
Naam, eneo lolote ambalo lina labda elimu duni ama ujinga, tukiita hivyo, wakati mwingi tunaona hali ya uhalifu inakuwa juu. Labda unazungumziaje uhalifu katika wadi yako?
Uhalifu upo. Hata hivi karibuni tumekuwa na visa viwili vitatu. Kisa cha kwanza ni mtu ameuawa kwenye wadi yangu sababu ya wizi, mwingine amechomwa, na ni mambo ambayo lazima tuyakashifu. Na unapata ni sababu vijana wengi wako hapo hivyo na hawana mwelekeo, hawana jinsi wanaweza jisimamia. Na kuna wakati nilikuwa nazungumza na chifu wa eneo letu, CDF imekuja imemjengea taa, hizi zinakuwa powered na solar. Lakini kitu cha kwanza tulipata usiku, watu walijaribu kuenda kuvunja hapo, either walitaka kuiba hiyo taa ama solar, na ukipata vitu zinafika mpaka kwa ofisi ya chief kunataka kuibiwa. Sasa hiyo ni ishara kamili kuwa hata huku kando kando bado tuko na visa vya uhalifu ambavyo viko juu na lazima tutafute njia mbadala ya kuvishughulikia. Kuna baadhi ya vijana wakati wanatambulika kuwa hawa sasa tumewatambua ni wahalifu, wanatorokea mahali pengine kwenda kujificha. Lakini mimi husema kutambua ni njia moja, lakini njia ya maana kabisa ni kuona ni vipi tunaweza punguza hivi. Na mimi nimegundua siri ni kuhakikisha kuwa viwango vya elimu vinaboreshwa na watoto wetu wanapata elimu.
Aha. Umezungumzia wewe mwenyewe chimbuko lako kwa kiwango fulani ni sekta ya bodaboda, na uhakika kwamba sekta hiyo sio tu katika wadi yako ila katika eneo la magharibi na labda taifa kwa jumla ni mojawapo ya sekta ambazo zinawaajiri vijana wengi mno. Pana labda mipango yote kutoka kwa ofisi yako ama pana lolote ambalo umeweza kuazimia kuweza kuwafaa vijana wa sekta hiyo ya bodaboda, labda ukilizungumzia hilo?
Mimi ni kijana na ningependa vijana wenzangu pia waweze kuinuka kimaisha na kuweza kujisimamia.
Naam.
Changamoto kuu vijana wanapitia kwenye wadi yangu na masehemu zingine zile nyingi, utapata vijana wengi wale wameachia darasa la 8, kidato cha 4, wako wengi hata wameoa. Lakini tena kuna changamoto ingine, wazazi wao hawako tayari hata kuwagawia ama kuwaonyesha sehemu ambayo wataweza kukaa. So utapata hawa vijana wanaendelea kukaa na wazazi wao, wazazi bado wamekwamilia ile rasilimali wangeweza ridhisha watoto wao. So hawa watoto wanabaki ni kujisaidia wenyewe, na ndio sababu wengi wameingia kwenye sekta ya bodaboda. Na nishukuru, ni sekta mzuri sana, manake imesaidia vijana wengi wengi sana. Lakini changamoto kubwa na hii sekta ni moja, hawa vijana wetu hawajakuwa investment conscious.
Naam.
Sababu wao wakienda kwenye barabara akipata pikipiki, struggle yake kubwa ni jinsi atalipa mwenye pikipiki ili asipokonywe. Lakini nimekuwa nimeanza ushawishi kusemezana na wao, badala ya kustruggle, ukistruggle kulipa mwenye pikipiki shilingi 300, na wewe jifikirie pia. Tafuta hata kama ni shilingi 100 na wewe egeza mahali pengine pale utaweza kujiendeleza nayo. Lakini ili niwafikie kwa haraka, nimerudi kwa kiwango yao, sababu hata mimi nishaifanya bodaboda. Na tumeanzisha chama, tumerejista kama CBO tunaita Shifo, na imeanza kunawiri sababu wale wameingia hapo wengi ni hawa vijana wa bodaboda. Tunaegeza hapo kwa pamoja, tunafanya merry-go-round, tumeanza table banking, na ningependa hiyo ienee, itoke kwa hii chama yenye tumeanzisha saizi, tumefikisha idadi ya ni vijana 30, lakini ningependa ienee, ikuwe ni kitu itashika wadi mzima, ikuwe ni kitu itahusisha watu wote. Mbali na hapo, tuko na mpango tumeanzisha, na pia tena nimeona imevutia vijana wengi wa bodaboda. Tungependa tuanzishe sako ya West Butsotso ambayo inashika hiyo wadi yetu, na washiriki wakuu ni hawa vijana wa bodaboda. Hata wao ndio wamechukua zile nafasi za uongozi, na mimi nataka kupeana kuwa hapo kama patron, kuwasaidia kupata mwelekeo ni vipi tutaweza kuegeza ili kutokea hapo tuweze kupata capital. Ningependa kijana wa bodaboda akiajiriwa mwaka mmoja, mwaka wa pili aweze kununua bodaboda yake na aweze kujisimamia. Na siku moja mimi husema jinsi mimi nilikuwa mtoto wa kampeni na leo mimi ni mwanasiasa, ningependa huyu mtoto mwenye anaajiriwa wa pikipiki naye kesho aweze kuajiri wengine wengi, atenge nafasi za kazi.
Naam.
Hiyo ndio kuweza kujiendeleza kimaisha.
Mtazamaji, bila shaka kipindi kinaitwa Ngware. Shukran kwa sababu utazamaji wako, ninavyosema siku zote ni wa tuonea fahari kubwa. Nina mwakilishi wadi wa wadi ya Shinoi/Shikomari/Esumeyia katika kaunti ya Kakamega, tukiwa tunazungumzia mawili matatu kuhusiana na wadi hiyo, maendeleo katika kaunti hiyo kijumla, na vilevile tutakuwa tunagusia masuala kadhaa ya kisiasa kitaifa. Kuna swala zima la mimba za mapema ambalo limekuwa likiangaziwa mno, tutakuwa tunaligusia pale baadaye ki eneo na vilevile kitaifa kijumla, na vilevile kuna swala kuhusiana na swala la ugavana Kakamega. Bila shaka ni mojawapo ya maswala ambayo najua yanaibua maswali mengi, mazungumzo mengi. Tutakuwa tunayazungumzia hayo katika kipindi hiki.
Usisahau mchango wako na ukaribisha katika 22833, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV. Nishakueleza kwamba mgeni wangu basi ni Mheshimiwa Bonface Akosi kutoka wadi ya Shinoi/Shikomari Esumeyia, akiwa ndiye mwakilishi wadi katika wadi hiyo kaunti ya Kakamega. Naam, kabla tuelekee mapumzikoni kwa takriban dakika 10 zijazo, kuna swala kuhusiana na kilimo na nilifurahi kwamba uliweza kuliibua hilo mapema kuhusiana na masuala ya miwa, mahindi katika wadi yako. Labda tuanzie mwanzo. Viwango vya mashamba viko vipi katika wadi yako? Unaweza ukazungumzia mashamba labda ambayo ni makubwa makubwa, na kama hivyo basi mashamba yenyewe rutuba vipi kwa ufupi?
Okay, tukianza na viwango vya mashamba, kwanza kabisa hapo nyuma kidogo nitasema tumekuwa na viwango vikubwa.
Naam.
Lakini wakati tunazidi kuzaana na wazazi wetu wanaanza kutugawia yale mashamba yenye tuko nayo, unapata sasa hizo sehemu zinaanza kuwa finye kidogo, na tunafanya ukulima lakini on small scale.
Naam.
Ndio sababu unapata hata wakati mwingine wakati tunasema tunataka tuende ukulima mbadala au upanzi wa mahindi, hata miwa sasa hivi. Unajua miwa inaweza kupa tu faida kama uko na shamba kubwa. Lakini sasa unapata mtu ako na shamba eka moja, amezaa watoto wanne, watano, inabidi akigawia watoto hiyo shamba eka moja, wanaanza kupata sehemu ndogo kabisa. Na nitasitaki nitumie mfano wa nje, nitatumia mfano wa sisi kwetu kwenyewe nyumbani. Babangu mzazi alianza upanzi wa miwa mwaka wa 1983. Hiyo ndio wakati nadhani nilikuwa nazaliwa. Na tangu hiyo wakati hadi mwaka wa 2006 7 hapo hivyo, alikuwa na kila sababu ya kufanya hiyo ukulima. Sababu alishamba yake eka moja unusu, sisi tulikuwa tunaishi kwa karibu ya quarter an acre.
Naam.
So hii eka moja na quarter ilikuwa imebaki kwa upanzi wa miwa. Lakini sasa hivi hiyo shamba wamegawa kwa vijana watano. So unapata kila kijana hata sehemu yenye ako nayo haifiki nusu eka. Sasa nusu eka ukijenga nyumba, wache sehemu kidogo ya kukaa wageni wakikutembelea, utapanda mboga wapi, utajenga choo wapi, na utapanda miwa wapi? Na hiyo hali nadhani imeathiri watu wengi kwenye wadi. Ni wachache sana wangali na sehemu kubwa za shamba. Lakini wale wenye wangali na zile sehemu tunawaomba waziweke kwenye matumizi mema. Na hata hizi ndogo bado zinaweza fanya kazi mzuri sana. Mimi nimetembea kule eneo la kati mwa Kenya na nimeona watu wako na plots 50 by 100, lakini huyo mtu hapo ni mkulima hodari wa ng'ombe za maziwa. Hao ndio wamesupply maziwa kwenye Fresha because nimezuru huko nikafanya kazi huko kidogo. So unapata sehemu ndogo sana, lakini yule mtu amejipanga nayo. Kuna ukulima wa kuku na kuna vitu mingi, kuna mambo mengi sana tunaweza fanya zile sehemu ndogo tuko nazo. Yeah.
Naona kuna mtazamaji ameibua swali ambalo nilikuwa naelekea kwalo. Bila shaka shukran Chris Nyongesa kwa swali lako kuhusiana na swala la kilimo, kwamba umezungumzia awali kwamba baadhi ya wakulima wana kigura kilimo cha miwa na kukumbatia kilimo cha mahindi, lakini kule kule katika mahindi bado si kwema. Tumeweza kuona yaliyokuwa yakifanyika na Bodi ya Kitaifa Nafaka na Mazao nchini NCPB. Unahisi nini ndilo suluhisho katika swala hili zima la miwa, kwamba is it wakulima waachane kabisa na kilimo cha miwa? Nimeweza kuona theories nyingi zikielezewa kuhusiana na kilimo hicho, jinsi kinachukua muda mrefu. Mkulima ambaye labda anapanda mimea mingine anakuwa na amevuna zaidi mara tatu, mara mbili, mara nne ukilinganisha na kilimo cha miwa. What's your take kuhusiana na kilimo cha miwa?
Lazima tufanye utafiti wa kutosha ili tuelekeze watu wetu ipasavyo. Na wakati tunaongea kuhusu ukulima wa miwa, hatuwezi amka tu na tuseme tuachane nayo. Sababu hata mimi mwenyewe nimesomea hicho kilimo. Na watu wengi wetu walikuwa wamezoea hivyo. Lakini changamoto ni moja, Mumias ilikuwa imezoesha wakulima kuwafanyia kila kitu. Mumias itakuja ikulimie shamba, ikuletee mbegu, halafu mbolea wakuletee, na hii yote ilipeanwa na with an interest. So wakati mwingi hata hii mambo ilikuja ya DR, wakulima unapata umepanda miwa na unapata DR, ni sababu wakati Mumias inaanza kutoa hizo charges zao zote, unapata zina gharama inakuwa ya juu sana. Na ili Mumias ididimie na wakulima wajipate kwenye hali yenye wapo, ni sababu wakulima wengi walianza kung'oa miwa.
Either sehemu zao za shamba zilipungua, lakini tena wengi wakati miwa yao ilienda kwenye Mumias na ikakuwa Mumias imeshindwa kuwalipa, wakakuwa demoralized. So ili tufufue Mumias na ili tufufue ukulima wa miwa, mimi husema we need to motivate the farmer, because Mumias haiwezi simama bila raw material, na hii raw material inatoka kwenye mkulima. So cha maana kabisa, in fact, kusimamisha Mumias hatuhitaji kupeleka pesa yote Mumias. Kusimamisha Mumias tunahitaji kupeleka huko raw material, na hiyo raw material ikikuwa in plenty, inamaanisha mkulima naye anataka kuwe motivated, because itakuwa jambo la kushangaza sana ati private factories zinasimama, lakini zile government owned ndio zinafifia. Kwa nini? Ama zile parastatals, kwa nini hizo zinafifia? So tuseme management yenye iko, kama management is an issue, then we better change and have wale watu wenye wako committed, wako passionate na ukulima wa miwa na wanajua ni nini hii ukulima inamaanisha kwa watu wa Western kwa jumla, ili waweze kuamkia hapo. Lakini jinsi ulisema, hata wakati tunaanza ukulima wa mahindi pia iko na changamoto zake. Manake kama kwetu eneo bunge mzima hatuna cereal board, so hiyo mahindi tutayapeleka wapi? Na imekuwa ni njia moja ya watu kufanya biashara ya haraka. Sisi tunavuna mahindi mapema, kule Trans Nzoia bado. So kuna wale wafanyibiashara wamekuwa werevu. Wakati sisi tunavuna mahindi, wao wanashuka huko wanakuja na lori zao. Wanataka wanunue hiyo mahindi kwa bei rahisi, kisha wataenda kuuza huko kama bei ingali juu. Kisha huko wakati wanaanza kuvuna, huku bei itakuwa imepanda kwa sababu ile mahindi tulikuwa nayo si imeisha. So wataanza kununua huko wakituletea huku. Kwa so wao wafanyibiashara unapata wao wanajiendeleza, manake wametaka kufikiria, they are thinking outside the box to make their business progressive, prosper. Lakini sisi wakulima wa hapa chini bado tunazidi kuumia, manake we want to do things the same way repeatedly and expect different results, which is not possible.
Lakini mheshimiwa, labda pale pale katika swala hilo la miwa, tumeweza kuona bajeti za kaunti mbalimbali. Nilipata fursa ya kudurusu bajeti ya kaunti ya Kakamega, kaunti ya Pokot Magharibi, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia na kaunti ya Vihiga. Na kuna kitu kimoja ambacho kilijitokeza kwamba kuna overemphasis ama pana emphasis zaidi katika masuala ya miundombinu, infrastructure, lakini kilimo kidogo hakijaweza kupewa kile kipaumbele, ili hali eneo hili linafahamika kwa kutegemea mno kilimo, na labda do you think it's high time labda tuweze kuangazia zaidi kilimo wakati wa bajeti hizo, kwamba kama ni mgao mkubwa labda uelekezwe katika kilimo zaidi ya labda miundombinu ambayo labda hali ilivyo sasa hivi inaonekana tumeegemea zaidi?
Wacha niongelee kuhusu bajeti ya Kakamega. Kwanza kabisa niseme serikali ya kaunti ya Kakamega imejaribu, ama ile nia ya kutaka kufufua kilimo imekuwa, na nitasema hivyo sababu wamekuja na mbinu mbadala tofauti tofauti. But pia mimi husema, umejua usipopeana elimu ya kutosha kwa wananchi na uinvest hapo hivyo, pia matokeo yanaweza kuwa duni. Sababu kila mwaka tumekuwa na ile program imekuja na wamekuja na subsidy input, farm inputs, mahindi inakuja kwa bei ya chini, mbolea inakuja kwa bei ya chini, ili wakulima wengi waweze kufanya nini? Kujipeleka kwenye ukulima wa mahindi. Pia tumekuwa na One Cow Initiative program ilikuja ikakuwa mzuri, lakini pia I think the problem is at the implementation stage. Unapata mahindi na mbolea ile yenye county inapeana, money has been invested there, money has been spent, lakini vinakuja kuchelewa. Wakati vinakuja kuchelewa na msimu wetu wa kupanda umefika, unapata wakati mwingine hata zinakuja kama wananchi washakimbilia sasa, kwa sababu wanaona msimu wa kupanda umefika na hazijafika, wanakimbilia kwenye maduka ama njia mbadala, wanataka kupanda bila mbolea. So unapata hizi farm inputs zinakuja kuchelewa ama kwa muda ambao haustahili. So himizo langu litakuwa wakati tunaanzisha program, lazima at the implementation stage wale washiriki wakuwe serious, wakuwe committed, wakuwe passionate, ndiposa tuweze kupata zile results ambazo zinastahili. Na mbinu msingi hizo nimeona miundo msingi ni ukweli. Umejua pia wanasiasa tunakuwa judged, na sababu tulikuwa bado tuko nyuma kimaendeleo, na umejua maendeleo pia inakuja na miundo msingi. So pia inabidi wakati tunashughulikia mambo mengine, Hata wakati tunaamusha kilimo, umejua all these products zitahitaji kupita kwenye barabara. So pia lazima barabara itengenezwe. Apart from barabara, tunaongea kuhusu mambo ya elimu. Lazima tuweze kujenga madarasa ndio watoto wetu wasome. Tunahitaji hospitali. Hii nataka mimi nitatumia tu mfano wa wodi yangu na watu 30,000, hata karibu tunakaribia 40,000. We don't have a health facility in the entire ward. Hatuna hospitali. Lazima tuende wodi jirani, tuende Isongo Makunga Malaha, tuende hapo Makunga hospitali, tuende Ingotse Matia, tuende Bushiri, tuende Bunyala West, tuende Butingo. Watu wangu inabidi wasafiri mwendo, na wakati wanaenda hata kama ni kwa pikipiki, either distance unapata they have to spend about shilingi 100 kwenda 100 kurudi, so they have to spend 200. Hata tukisema huduma ya afya ni bure, kweli itakuwa ni bure?
Na umenileta katika swala ambalo nilikuwa nimetaka kuingilia baada ya hapa, swala la huduma za afya. Tumeanza na kilimo mwanzo. Tusisahau kwamba kilimo ni mojawapo ya wajibu ambao uliweza kugatuliwa katika katiba ya mwaka 2010 sawia na sekta ya afya. Miaka 5 ya kwanza ya ugatuzi, unaweza ukazungumzia kwamba pana impact kiafya. Tayari ushazungumzia kwamba pana hospitali katika wadi yako nzima kata tatu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba aliyetangulia aliyekeza kwingine badala ya afya, sehemu iliyogatuliwa, kilimo vile vile sehemu ambayo iligatuliwa, hatusimzungumzie sana kwa sababu labda yule alishaondoka, lakini unahisi pana mwendo wote ambao mmeweza kusonga na labda pana mikakati yoyote ya kuweza kuona kwamba wakazi wa Shinoi, Shikomari, Esumeyia wanapata hospitali ama huduma bora?
Mimi baada ya kuchaguliwa, jambo la kwanza nilifanya, hata nimekuwa kwenye Wizara ya Afya, nikawaelezea hali yetu. We are even doing, tunafanya a write up, tunajaribu kuexplain the state on the ground, ili lazima hii nayo inasema tu inabidi, ngaje walikuwa wamesema wamesimamisha ujenzi wa mahospitali, wanataka kuequip zile zenye zilikuwa zishajengwa mapema. Lakini ukikuja mahali kama eneo kama hili, huwezi sema utasimamisha completely, because hata wakati una equip zile zingine, hawa watu bado ni wananchi, they have also a right to these services, lakini hawapati. So watakuwa bado wametengwa kwa njia moja ama nyingine. Kuna hospitali moja ilikuwa imeanza kujengwa na CDF hapo Bumamu Health Center. Sasa CDF wakati ilikuwa inajenga 2013, 2015, 2017, tulikuwa na utepetevu wa kazi na ukapata kuwa ile structure ilijengwa wakati ilifika roofing na ikacollapse na ikaachiwa hapo. Saizi mbunge anasema that's a devolved function, na tunataka tuhusishe county kama itakubali ichukulie, na si ati kama itakubali, ni vizuri, ni vema tu ichukulie hapo iweze kuendeleza huo mradi. Na hata wakati naendeleza huo mradi, swali ni hili, zile existing facilities, je, wananchi wanapata ile huduma ambayo inastahili? Tumekuwa na public outcry Kakamega, na hata mimi ni mmoja wa wale tumetask ile health committee, tukaambia lazima mfanye uchunguzi, mtuambie shida iko wapi. Zile hospitali zenye zipo, unapata wakati mwingine watu wanaenda hapo na hakuna madawa. Wakati hakuna madawa, nini itafanyika? Ingaje pia ukweli ni kwamba ukiuliza county government itakwambia tangu tupitishe bajeti mwezi wa 6 hadi wa saa hii, unapata national government ina release recurrent funds, development funds they are not being released. So hata wakati mwingine pia wakati tunasema hii huduma kupeanwa, moja ni huduma pia inaambatana na hela, na ni vizuri mimi husema mimi napenda kuangalia both sides of the coin. So kila mtu lazima akuwe committed na tuongee sauti moja na tuambiane ukweli. Kama ni Waziri Rotich, tumwambie Waziri Rotich, ukitaka hii huduma imegatuliwa na ukitaka ili iweze kutekelezwa vizuri, ukiachilia percentage fulani ya recurrent, pia hakikisha nayo development unaachilia percentage fulani, ndiposa wananchi waendeleze kupata hiyo huduma. Manake hata mimi nastahili kuwa mwakilishi, mimi ni mwakilishi wa wananchi na nastahili kuwa mimi ni sauti yao, na siwezi nitakuwa sauti nipige sauti na nikiitisha hii huduma na ipatikane, hakuna hela, watafanyaje?
Kwa hivyo tukimaliza swala hilo la afya, kuna hatari kwamba itawezekana baada ya miaka 5 utaondoka afisini bado wadi yako haina hospitali, ama unatuhakikishia kwamba labda pana juhudi za kuhakikisha kwamba kivyovyote vile Mwisho wa siku utaacha hospitali katika wadi yako, that is kama labda hautapata muhula mwingine, namaanisha muhula huu wa kwanza ambao unahudumu.
Nikianza tu miezi ya kwanza tatu, sisi tulianza, nikatafuta partner. Nashukuru kuna kanisa ikapo Shinoi Salvation Army, ikija ilikuwa na nia ya kusaidia community, na hata kuna jumba walikuwa wamejenga tayari kufungua hapo clinic, lakini nataka kusema maybe yule mfadhili wa huo wakati aliondoka, jumba likabaki hapo.
Naam.
Na mimi nimepiga hatua, nimeengage viongozi kadhaa, nimekuwa at the headquarters Navakholo, tukaongea na yule public health officer, amekuja ameinspect mahali, tumeform committee, tumeweka in place, and we are saying we want Shinoi to have a health center. Tungependa Shikomari tuamshe ile ya Bumamu ilikuwa imeanza kujengwa ikasimama, na tunataka Shiongo pia ikuwe na health center so that hawa watu, because hata ukiweka Shinoi na Shiongo haiko, itabidi bado mwendo ni ule ule. Ukiweka Shiongo na Shinoi haiko, mwendo bado ni ule ule, cost kwa barabara bado ipo. Na tuko na mahali pa kuanzia. Mimi nasema tuko na mahali pa kuanzia. Ukienda Bumamu kuna jengo lilikuwa limeanzishwa. Mimi jukumu langu litakuwa ni kusukuma. Hata leo tumekuwa tuna matanga hapo in the neighborhood, na msimamo wangu umekuwa ni mmoja, tusukume tuhakikishe hili jengo linasimama, hospitali inapatikana hapa, watu wetu waweze kuendelea, waweze kupata ile huduma ya afya inastahili. Kwa hivyo kwa hii miaka 5 nina kila sababu ya kusema nina jukumu la kuhakikisha watu wangu wako karibu na kituo cha afya.
Aha. Kuna swala la miundombinu ambalo labda tutakuwa tunalizungumzia tutakaporejea, na naona muda wetu tayari ushayoyoma. Tuna takriban dakika 25 kuhitimisha kipindi hiki. Mtazamaji, bila shaka hii ni Ngware, hapa ni West TV. Nina mwakilishi wadi wa wadi ya Shinoi/Shikomari/Esumeyia katika eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, tukizungumzia mawili matatu kuhusiana na wadi hiyo. Nafurahi kwamba unaendelea kutazama. Shukran kwa muda wako, shukran kwa kuwa nami tokea hapo hadi hapa. Bila shaka nitakaporejea tutakuwa tunazungumzia mawili matatu katika wadi hiyo tukihitimisha, kisha tutakuwa tunazungumzia swala zima mahali ilivyo katika kiwango cha kitaifa. Masuala mawili matatu tutakuwa tunayagusia. Shukran kwa kuendelea kutazama. Mwelekezi yupo Hiran Mogaisi, yupo vilevile Kelvin Kibet. Asante kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya upande ule wa pili. Kwa ruhusa yako basi, naomba nielekee mapumzikoni kidogo. Nitakaporejea tutakuwa tunazungumzia mengi zaidi. Endelea kutazama. Shukran mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi hiki cha Ngware. Karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi hiki. Nina mwakilishi wadi wa Shinoi/Shikomari/Esumeyia katika kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Bonface Akosi. Mimi ni Dalmus Sakali. Sehemu hii tutaihitimisha kwa chini ya dakika 20 zijazo ili nitoe fursa vilevile kwa mgeni wangu kuweza kurejea Kakamega. Naam, Mheshimiwa Akosi, labda tukimaliza katika wadi yako Navakholo, hili najua unalifahamu, inafahamika sana kutokana na barabara mbovu, japo sasa hivi natumai hali imeanza kuimarika kutokana na ugatuzi na kadhalika. Kuna barabara inakuja mpaka Bungoma ambayo vile vile inakarabatiwa ama inatiwa lami. Katika wadi yako unaweza ukazungumzia vipi ule kupitika kwa barabara katika wadi yako, na labda umeweza kuboresha wapi na wapi?
Kwanza kabisa tungali na changamoto ya barabara kwenye wadi mzima na hata Navakholo, ingaje tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na tunashukuru zile programs zimewekwa in place. Hivi karibuni, hivi juzi tumekuwa tukifanya 10 kilometers per ward, ingawaje kidogo yule contractor tuko naye ako polepole, lakini kwenye wadi yangu ya Shinoi/Shikomari/Esumeyia tumelima barabara 5 ambazo zote kwa jumla zimejumuisha imekuwa kilomita 12.5, lakini hazijakamilika sababu hatujaweka maram na hatujaweka zile culverts kufungua maji. Na kuna zile barabara ambazo mimi nasema ni za dharura. Kuna ile barabara inatoka Senda Shisiru ikikuja ipite Esumeyia ikienda Ingotse, inapita kwenye wadi tatu, lakini sehemu kubwa iko kwenye wadi yangu. Na hata kuna wakati wananchi walikuwa kidogo wanahisi kuwa barabara imekuwa mbovu kabisa, lakini nikaenda kwa ofisi husika, wizara husika, na nikahakikishiwa procurement ilikuwa imeanza, na hivi karibuni nadhani pia hiyo itakuwa inalimwa.
Lakini bado kuna haja because barabara ziko kwenye wadi mingi zinapitika, lakini zilifunguliwa na ili zipitike lazima zikarabatiwe, na hiyo yote inaendana na hela. Na mimi I think himizo langu kwa county government itakuwa moja. Wakati umefika, lazima tuambiane ukweli. Ile program ilikuwa mapema, Ward Fund, I think wakati huu ni vizuri kama itarejelewa ili kila ward, umejua ukitenga angalau pesa fulani kwa kila ward, wale viongozi wakapo chini, ward admin yuko, sub county yuko hapo hivyo, MCA yuko hapo, wanaweza shirikiana kwa haraka na wahakikishe barabara zingine zinafanywa kulingana na hitaji zenye zipo. Lakini kwa sasa hivi ukienda utapata maendeleo. Umejua wakati mwingine tuseme ukweli, inaegemea upande mmoja kidogo. Ukiongea na hao viongozi vizuri, unaenda ukiomba greda unapata mwingine ashachukua, imeenda.
Naam.
So unapata itakuwa inafanya kwingine na kwingine inalemea kidogo, lakini nashukuru ile tumepata, sababu kwa sasa hivi nitasema tumesawiana na Vakholo mzima kwa jumla, tumefanya barabara zinatoshana na tutaweza kufanya zingine awamu ya pili, ya tatu na nne, na imani kubwa tutaweza kufikia wananchi wengi iwapo tutaweza kufungua zile barabara naita main ziweze kupitisha watu wengi.
Labda kuna maswala kadhaa ambayo yameibuliwa hapa. Kuna swala la licenses wahudumu wa bodaboda, sijui kama una mpango wowote labda kuweza kuwafaa. Tunaona wengi wanatiwa mbaroni kweli kweli katika maeneo mbalimbali na licenses zinakuwa ni changamoto. Sijui kama afisi yako labda ina mpango wowote katika wadi yako.
Ofisi ya MCA kwa sasa hivi haina hela zozote, lakini lile tunafanya ushirikiano wa karibu na ofisi zingine kuhakikisha kuwa haya mambo yanawezeshwa. Kwanza kabisa hapa awali nimeona vijana wengi kwenye wadi yangu walibahatika kupitia kwa mradi wenye ulianzishwa na CDF kupitia kwa mbunge Emmanuel Wangwe, wakaenda training, wako na leseni. Hivi juzi tumekuwa na wale wenye county ilichukua kwa wadi, tulitoa vijana watano wamekuwa kwenye mafunzo na wamehitimu. Pia mama county amekuja na mradi ule ule, na hata mimi mwenyewe kibinafsi nimeongea na Focus Driving School na tukakubaliana tunaweza kufanya in partnership, wapunguze hiyo gharama kidogo. Alafu mimi mwenyewe kibinafsi ningependa angalau kila mwaka kuanzia mwaka huu tunaanza, nikiwezesha vijana hata kama ni 20 kupata leseni na wao waweze kujiendeleza kimaisha. Pia mimi nitasimama na niseme niliweza kuguza maisha ya mmoja ama wawili, sababu mwaka huu nimekuwa focus yangu mingi imekuwa kwa wale watoto wenye walikuwa wame drop out of school, na naweza sema without fear, hata before bursary ikuje, kuna wale niliweza kurejesha shuleni na kutoka kwa mfuko yangu nikaweza kuwalipia karo. Kuna wawili wamefanya kidato cha 4 mwaka huu, nashukuru. Wale wenye wanaendelea tutang'ang'ana na wao tuone tunawafikisha wapi.